Sasa hivi siongei sana na mtoto wa mama mkwe, akiweka emoji ya kucheka na kunyosha mikono juu. Sasa hivi mimi siongei sana na mtoto wa mama mkwe, akiweka emoji ya kucheka na kunyosha mikono juu. Na ukiangalia vizuri hapo utaona ni mwanamke ambaye ameshikilia chupa ambayo hiyo chupa ina mtu kwa ndani, yani maana yake hapo uchawi umetumika kumweka huyu mtu ndani. So anasema sasa hivi siongei sana na mtoto wa mama mkwe, ni mwendo wa kuroga tu na kutuliza na kuziba mdomo na kwa kukuweka kwenye chupa. Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula bwana, inaonekana sasa hivi kiukweli ni mtu ambaye amekuwa ni wa kuposti sana mafumbo, lakini haya mafumbo watu wanawafumbua na kuona kwamba ni moja kati ya wadada ambao wanapigania sana penzi lake, kwa sababu sasa hivi Paula tunavyozungumza amepigwa chini na RAYVANNY. Hizo ni tetesi ambazo zipo kwamba RAYVANNY bwana wanasema amerudi kwa mama wa mtoto wake ambaye ni FAHYMA. So watu wanadai pia kwamba FAHYMA alienda Tanga siku za hivi karibuni na akawa amefanya yake kule. So aliporudi tu Dar es Salaam, basi RAYVANNY Vanny Boy akaonekana kuwa naye kila sehemu, na sasa hivi mambo ni yente yente, Paula tu ndo mambo imekula kwake, au sio? Paula naye akasema hapana bwana, na mimi sikubali hivi hivi, lazima nipiganie penzi langu. Kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kumposti huyu mwanamke akiwa ameshikilia hiyo chupa ambayo inamuonesha ikiwa na mtoto kwa ndani, alafu nakuja na kusema ikiwa na mtu kwa ndani, sio mtoto, ina mtu kwa ndani ambaye amewekwa kwenye chupa, alafu nakuja na kuandika kwamba sasa hivi yeye Paula anasema siongei na mtoto wa mama mkwe, ni mwendo wa kuroga tu. Sasa baada ya kusema hivyo, wadaku wakaja wakachukua hii kitu wakaweka kwenye akaunti ya Instagram huku kidogo waweze kuona watu na waweze kudondosha komenti zao. Anajiita Faraja News akaja akasema kwamba dawa ni kuroga tu, ukiwa chizi ndo mtajua hajui. Kwamba dawa ni kuroga tu, akiwa chizi ndo mtajua hamjui. Kwamba bwana nyie endeleeni kumroga RAYVANNY, siku akiwa chizi ndo mtajua hamjui. Na wanasema wanawake, ukiwa na wanawake, ukiwa na mwanamke wako alafu kuna mwanamke mwingine ambaye ulimzalisha, yule mwanamke ambaye ulimzalisha siku zote aga anajisikia sana wivu, kwa sababu haiwezekani tu yeye azalishwe alafu aachwe. Kawaida hiyo, moyo wa binadamu ago kwa hivyo, kwa mwanamke yoyote, au sio? Kwa manake lazima atafanya mbinu yoyote ili aweze kurudia kuchukua nafasi yake. Lakini ndo hivyo sasa, atakapotaka kujaribu kufanya hivyo, huyu pia ambaye yuko kwenye, ambaye amewekwa ndani, lazima naye ajihami kwa namna moja au nyingine. Kwa unakuta dawa zinakulenga tu wewe mwanaume. Sasa ndio maana anasema ni hatari sana. Hata unapooa wanawake wawili, usipokaa nao vizuri, wakawa ni watu wa dini wenye watu wa kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, basi inaweza ikawa ni hatari kwenye maisha yako, kwa sababu wanaweza kaanza kukurogaroga na nini vitu kama vile. Huyu hapa kaja akasema kwamba pole yake, mpira umerudi kwa kipa, labda angejaribu kwa Makivoice sasa hivi. Kwa sababu kwamba ila jamani, kwa sababu kwamba ngoja arudiane utakufa kwa hasira. Kwa sababu kwamba FAHYMA alivyo na usongo wa kurudiwa, anasema kwamba tungeshaona mapicha picha, lakini sasa hivi itakuwa ni bado, wacha tuendelee kusubiri. Kwamba FAHYMA bwana alivyo, anavyoonekana ni mtu ambaye anatamani sana RAYVANNY warudiane. So anasema kwamba laiti kama angelikuwa amesharudiana basi sasa hivi tungekuwa tayari tumeshaanza kuona mapicha picha, lakini mapicha picha tumeshaanza kuyaona sababu waliweza kwenda Harvard, Havana ambako ni mgahawa wa RAYVANNY, na FAHYMA akawa anaonekana mle yuko fresh, comfortable, anacheza, anajidai na nini. Baada ya kutoka pale wakaja kuonekana wako wote kwenye birthday ya mtoto wao, lakini licha pale pia ikaja kuonekana FAHYMA anaimba imba tu nyimbo twa kurusha rusha madongo, mara sijui mwambieni mwambieni jimbo lake lishaliwa, apunguze kampeni. Kwa maana yake ni mtu fulani hivi ambaye anaonekana yes, mwanaume yuko naye. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kumbe nao umeona yani siku hizi kajipeleka peleka mpaka basi yani. Mwingine akaja akasema kwamba aniroge mimi basi jamani nimpende.
Kwamba Paula amloge yeye ampende. Hapana, mpaka kuja kurogwa manake wewe ni wa muhimu sana kwa ule mwanamke. Lakini anasema kwamba Paula mimi aniroge basi mimi nimpende jamani. Kwa mwingine akaja akasema kwani umechoka na dunia? Kwa sababu kwamba sasa huo ni uchizi jamani, mambo tena kurogana. Kwa sababu kwamba mwatuudhi na stori zenu za Paula. Anasema Paula asome atafute mpenzi rika lake. Anasema kwamba inatakiwa amwache FAHYMA in peace please. Kwa sababu kwamba kwani kwa iji hiyo hakuwa na bwana ama kwa kuwa Paula ni star, acheni ushamba wakati hata nyinyi eji hiyo mlikuwa na mabwana. So huyu hapa anasema kwamba kwani kwa eji hiyo wewe hukuwa na bwana? Mpaka unamwambia Paula atafute mpenzi wa rika lake amwache FAHYMA in peace na yeye asome kwanza. Mwingine anasema kwamba bwana wa mtu ni sumu, the government vehicle will never be yours. Anasema kwamba she should look for her vehicle. Mwingine anasema kwamba bwana wa mtu, kwani FAHYMA aliolewa? Anasema kwamba au acheni makasiriko bwana, hakuna aliyeolewa kati yao. So RAYVANNY yupo huru kuwa na mwanamke anayemtaka yeyote. Huyu hapa akaja akasema FAHYMA is a baby mama to RAYVANNY. In fact, anasema kwamba in fact FAHYMA anapaswa kuwa mwanamke halali wa RAYVANNY. Anasema kwamba na inabidi pia Paula aheshimu hilo. Kwa sababu kwamba kuzaa naye sio tatizo mama, wangapi wanazaa na kuachwa na maisha yanaendelea tu. Tena usiongee huo upuzi, utachekwa. Anasema watu wanazaa watoto mpaka watano, lakini mwisho wa siku wanaachwa na mwanaume anakwenda kwingine. Tena wameoana kabisa, sembuse yeye aliyokuwa hajaolewa kuzalishwa tu. Hebu acha ushamba huo bwana. Huyu akaja akasema kwamba just wasting your time. Anasema father ushamrudia nani? Huyu mwingine anasema kwamba kwani alishatambulishwa kwa mama mkwe au alikuwa eti anatoka naye tu kimapenzi bila kutambulishwa? Kwa sababu kwamba akiwa chizi mtoto wa watu maji wataita mma. Huyu mwingine akasema kwamba umwibie mwenzio afu aloge, sio wako, hakuaga wako, tuliza komwe mdogo wangu. So anasema kwamba umuibie mwenzio alafu uroge, inakuwaje hiyo? Kwamba Paula amemwibia FAHYMA alafu analazimisha eti amloge.